Asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako tena, asante kwa vile umetuhudumia, asante kwa sababu ya vipawa vyako vingi ndani yetu. Mbele yetu, e Bwana, tumesogeza mioyo yetu ili wewe upokee kwanza ibada yetu katika mioyo yetu, sala na dua zetu. Zaidi sana Mungu, achilie msingi wa neno lako ili yale ambayo Mungu tumeyaomba na yale ambayo umeyakusudia yakaachiliwe ndani yetu. Neema itokayo kwako ikatusaidie saa hii na fadhili zako nyingi zikatusaidie saa hii. Kibali chako kisiondoke juu yetu tunapojifunza maandiko yako, wala shetani asitumie namna yoyote kupotosha neno lako. Itumike kama chombo chako cha sifa sawasawa na makusudi na mapenzi yako ya siku ya leo. Kwa utukufu wako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba jana tumekuwa na mtumishi wa Mungu na yako mengi ameyazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea na kichwa ambacho tunasema namna ya kutembea na Mungu, namna ya kutembea na Mungu. Jana aligusa pointi ya tatu, namna mnasikilizana na Mungu, namna mnavyosikilizana na Mungu. Ili uweze kutembea na Mungu ni lazima muweze kusikilizana. Yako maandiko mengi ameyazungumza, lakini unaweza ukaongezea tu Yeremia 22 mstari wa 21, Yeremia 22 mstari wa 21, lakini pia Ayubu 36 mstari wa 11. Anasema hivi Yeremia 22:21, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu, kutokuitii sauti yangu. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kutii sauti yangu. Kwa hiyo utaweza ukaona kwamba si Mungu atusemeshi, Mungu anazungumza na sisi kutoka lika la chini mpaka lika la juu. Kinachosababisha kuto kumsikia ni kukosa utii wa ile sauti ya Mungu ndani ya mtu. Jana aliongelea habari ya imani, namna mnasikiliza jambo, lakini kukosa utii kinapelekea kuto kusikia sauti ya Mungu, na wengi wetu tumefungwa hapo kwenye kukosa utii. Sasa sauti ya Mungu haitafsiriwi kama sauti tu masikioni, inatafsiriwa kama sauti masikioni na kama sauti ambayo ni neno lake. Mungu anaweza kuzungumza na sisi moja kwa moja kama Mungu, kama ambavyo mimi nazungumza na wewe, lakini pia Mungu anazungumza na mtu kwa neno lake. Anaposema haukuwa mtii na ilikuwa desturi yako, Biblia ninayoisoma mimi imezungumza habari ya toka mtoto mpaka mzee, maisha, behavior, namna anatakiwa kuwa, namna anatakiwa kuenenda. Lakini nini kinamsababisha huyu asitekeleze? Ni kukosa utii. Si kwamba Mungu hajamwambia, Mungu amemwambia na yameandikwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha kukosa utii hawezi kutekeleza na hawezi kupokea baraka za Mungu ambazo amekusudia. Nilikuwa naongea na watu wawili watatu, nikawaambia hamna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosa utii. Hamna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosa utii.
Hamna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosa utii. Kwa nini? Kwa sababu utii ukikosekana, vita inainuka automatic. Yaani utii ukikosekana ni vita imetangazwa automatic. Haihitaji mchochezi, haihitaji mshabiki. Ushabiki utakuwa ni ukosefu wa utii, mchochezi atakuwa ni ukosefu wa utii popote pale ulipo. Na hapa ndio maana Biblia inasema vizuri kwenye habari ya utii. Sasa sina muda wa kufundisha habari ya utii, mimi ninafundisha habari ya namna mnasikilizana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 36 mstari wa 11 na wa 12. Karibu Shabiri. 36 11 12.
Ayubu 6:12, maandiko yanasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa.
Kama wakisikia na kutumikia. Kutumikia ni kutekeleza ulichosikia. Kutumikia ni kufanya ulichoelekezwa. Kutumikia ni kuwa tayari kutenda sawasawa na maelekezo. Sasa anasemaje hapa? Wakisikia na kuwa tayari watafanikiwa, lakini wasiposikia na kutumikia wataharibikiwa. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu hawajasikia sauti ya Mungu ndani yao, na hawajakuwa tayari kutekeleza sawasawa na sauti ya Mungu. Kwa hiyo roho ya uharibifu ikainuka, wakaharibikiwa kiwango chao cha kiroho cha ndani, ikaharibikiwa mpaka miili yao. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kusikia kile Mungu anawaambia. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika ombwe la uharibifu, si kwa sababu ya kwamba wamerogwa. Na mimi nataka somo hili likusaidie kuondoka kwenye mindset za kuangalia wachawi sana. Ninataka uende kwenye mindset ya kumwangalia Mungu sana, kwa sababu ukiangalia wachawi sana utafungamanisha huko, hautamjua Mungu wako sawa sawa, na utapigwa tu, hata kama ni kwa kukujaribu watakupiga. Kwa hiyo sasa watu wengi wameingia kwenye uharibifu kwa sababu ya kutokusikia. Uharibifu umezaa kwenye mioyo yao kwa sababu ya kutokusikia. Uharibifu umewaondoa kwenye nafasi zao kwa sababu ya kutokusikia, na hata kama walisikia hawakuwa tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora wasingesikia kabisa, lakini wamesikia alafu hawajaenda kwenye hatua ya utekelezaji. Kwenye eneo hilo tuko wengi sana, kwenye eneo hilo tuko wengi sana, tunasikia hatutekelezi. Bwana Yesu asifiwe. Twende hatua nyingine, hatua ya nne katika somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la nne ni ufahamu wako juu ya utendaji wa Mungu wako. Ufahamu wako juu ya utendaji wa Mungu wako. Ufahamu wako juu ya utendaji wa Mungu wako. Ili utembee na Mungu, lazima ufahamu wako juu ya utendaji wake uwe wa kiwango cha juu. Ufahamu wako juu ya utendaji wake ukikosekana, hamna kitu mnaweza kutembea. Kwa nini hamwezi kutembea pamoja? Kwa sababu kuna wakati yeye anafanya katika namna ambayo haina maelezo, wakati wewe unataka maelezo.
Kwa hiyo unafahamu namna Mungu anatenda. Watu wengi tuko kwenye mkwamo kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kujua namna Mungu anatenda. Huyo ambaye tunamwita Mungu tunayemwamini, hatujui namna anatenda. Kwa hiyo imetusababisha kustuck sehemu fulani, kwa sababu tu hatujui namna gani Mungu anatenda. Mtu mmoja akaimba, usiogope mama yangu, usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu tunafahamu, ninamjua aliye mwamba. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu. Waluteri wakaimba nyimbo nyingi kwenye kitabu, nyingi nyingi za kuonyesha namna Mungu anatenda. Sasa je, ufahamu wako juu ya huyo Mungu unajua namna anatenda? Kwa sababu wakati mwingine mnapishana na Mungu kwa sababu ya kukosa namna ya kujua anavyotenda. Sijui kama naongea na mtu hapa. Yaani unakosa kuingia kwenye nafasi Mungu anataka uweko kwa sababu tu ya kuto kujua namna Mungu anatenda. Halo, halo. Okay, twende tuangalie mistari michache alafu tumshukuru Mungu. Nafikiri kesho tunamalizia. Kesho tunamalizia Zaburi ya 44 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Zaburi 44 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema, Ee Mungu mwamba, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam, mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa ulibariki.
Usipoweza kujua namna Mungu anatenda, kumwabudu si rahisi sana, wala kumcha si rahisi sana. Usipojua namna Mungu anatenda, hata ibada yako kukamilika ni shida. Hapa wana wa Israeli wanazungumza, wanaozungumza sio wazazi, wanaozungumza ni watoto, ya kwamba Mungu, tumesikia habari zako, ya kwamba wewe ndiye umetupa hii nchi. Maana yake wanatambua presence ya Mungu kwenye nchi ambayo wanaishi, lakini pia wanatambua ya kwamba Mungu ndiye aliyewaondoa watu wa nchi ile. Kwa hiyo wao wenyewe hawana nchi, nchi ni ya Mungu. Mungu amewapanda kwenye nchi isiyo ya kwao kwa kuondoa wenye nchi kwa kuwapiga. Alafu anasema kwa mkono wako, wala si kwa upanga wao. Nini maana yake? Ya kwamba wewe Mungu ni Mungu wa vita, tukikuchokoza wakati wote hata sisi tunapigwa. Wewe Mungu ni Mungu mkuu, uwezo wako si uwezo wetu. Ndio maana hao watu hata sasa hawawezi kuja kwenye nchi. Walikuwa wanajua Mungu wao wakati wa vita anapiganaje. Walikuwa wanajua Mungu wao wakati wa neema anafanya nini. Walikuwa wanajua Mungu wao wakati wa shida anafanya nini. Walikuwa wanajua Mungu wao namna ambavyo anaweza kuwatetea. Sasa swali ni kwamba wewe unajua Mungu wako kwenye hiyo nyakati unayopita? Unajua Mungu wako anaitafsiriji ili upate kujua namna ya kumuomba uvuke? Unajua utendaji wake kwenye hilo eneo? Hapa anasema tumesikia habari zako na matendo yako makuu. Watu wengi hatujui namna Mungu ana work na sisi. Kwa hiyo tunapata mashaka, tunakuwa na hofu, tunakosa nguvu, tunakosa ustahimilivu. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa kujua namna Mungu anafanya mambo kwetu. Tunamwamini ni sawa, habari ya imani tunayo, lakini tunamwamini anatendaje ni jambo ambalo lina maswali kwenye kila kitu.
Unaomba lakini huamini ya kwamba amesikia. Unabisha lakini huamini ya kwamba amefungua, ya kwamba mlango uko wazi. Unamshukuru lakini unamshukuru kwa mashaka mengi. Halo, unajua Mungu wako anafanya vipi kwenye nyakati ulizo nazo au majira unayoyapitia? Unao ufahamu juu ya ukuu wa Mungu katika hayo mazingira? Kama ufahamu, tutakwambia kanyaga mafuta. Kama ufahamu, tutakwambia chukua kitambaa. Kama ufahamu, tutakwambia chukua chumvi. Ilikuwa siku moja mtu mmoja akaniambia kitu akaniogopesha kweli. Kuna mtu alienda hapa, Mungu atusaidie, alitoka sehemu fulani akaja usharika huo akafundisha namna ya kutumia chumvi na maji. Yaani yule mtu ameshika habari za chumvi na maji kuliko damu ya Yesu kabisa. Unajua hili eneo anahitaji kuitisha damu ya Yesu, yeye anachukua maji na chumvi anaanza kujipaka na kuoga. Hey, hey, karne hii yaani, unajua Wakristo mmegeuka kuwa waganga wa kienyeji bila nyinyi wenyewe kujua. Yaani you practice uganga kabisa. Sijui kama mnaelewa, mna practice uganga kabisa. Yaani nyie ni sio nyie, wengine huko wanaojiita Wakristo ni wachawi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui namna Mungu anaweza kufanya. So wanafikiri namna wanavyofikiri wenyewe ndivyo Mungu anavyofanya. Yaani maarifa yao ya kiutendaji wanafikiri ndio maarifa ya Mungu ya kiutendaji. Ingekuwa hivyo, ingekuwa ngumu sana, ingekuwa ngumu sana. Mimi swali langu jioni ya leo, unajua utendaji wa Mungu katika majira na nyakati unazozipitia? Iko mifano michache kwenye Kutoka, ukienda ukisoma itakusaidia. Lakini wale watu walitembea na Mungu wakalia juu ya chakula. Mungu akawaambia hawa watu hawana maana kabisa, yaani wanalilia chakula, akashusha mana Bwana, chakula cha mbinguni hakina chef. Asubuhi unaamka kimeshuka cha kutosha, alafu masharti usipokitunza kwa muda ambao unahitajika kinakuwa hakifai. Angalia Mungu alivyokuwa. Wale watu wakabaki wakakumbuka makaburi, hey! Wakaenda wakalia habari za nyama kwale, wakashuka wa kutosha. Ni ile tu Mungu kuwaonyesha ya kwamba mimi sipungukiwi, nimejitosheleza. Kuna watu wanatembea na Mungu wana imani, lakini wanafikiri Mungu amepungukiwa. Kwa hiyo maarifa yao na ujanja ujanja wao ndio unamtosheleza Mungu. Unajidanganya, unajidanganya. Halo, Kumbukumbu la Torati 7:18, 19.
7:9.
Ndiyo.
Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyokufanya Farao na Misri. Uyakumbuke hayo maajabu makuu yaliyoyaona macho yako, yaliyo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyooka uliokutolea nje, aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo utakavyowaokoa Bwana Mungu wako mataifa yote mnaowaogopa.
Hapa Mungu anamtia moyo, analitia moyo taifa la Israeli kwa sababu wamesahau. Inawezekana na wewe unapitia kipindi ambacho na wewe unatiwa moyo na Mungu kwa sababu umesahau ya kwamba Mungu mkono wake ni mkono mkuu. Unajua kuna nyakati tunapita tunasahau ya kwamba Mungu amewahi kutuvusha sehemu. Yaani kuna jaribu tunaliingia tunasahau ya kwamba Mungu amewahi kutuvusha sehemu.
Kwa hiyo kuna sentensi Mungu anazizungumza ndani yetu ili kutukumbusha ya kwamba kuna mahali nimewahi kukuvusha, unakumbuka? Hebu kumbuka na hili, kuna mahali nimewahi kukutoa, unakumbuka? Nashindwaje kukutoa hapo ulipo sasa, kama kuko mahali ambapo nilishawahi kukutoa huko nyuma? Hapa wana wa Israeli wanatiwa moyo, wanatiwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu wamesahau ya kwamba Mungu ni mkuu kwao. Kuna mahali unafika unasahau ya kwamba Mungu ni mkuu kwako, unaanza kukengeusha imani yako kwa sababu ya hali uliyopitia. Kuna mahali unafika unafarakana na Mungu kwa sababu ya hayo mazingira, kwa sababu umesahau ya kwamba Mungu anatenda katika namna ambayo haitambuliki wala haielezeki. Kuna mahali unafika unajiona ni dhaifu au Mungu wako ni dhaifu kwa sababu umesahau matendo yake. Kuna mahali unafika unajiona hautoshi kwa sababu umesahau namna ambavyo Mungu ni mtoshelevu. Kuna mahali unafika unajiona ni kwamba huna nguvu tena, umesahau ya kwamba Mungu wako ana nguvu. Kwa hiyo umejisahaulisha au umesahau hiyo kwa makusudi au bahati mbaya, inakupelekea wewe kuingia kwenye changamoto kubwa ambayo haukupaswa kuingia. Mungu anakukumbusha, ukumbuke hata pale amekuvusha. Haukumbuki ya kwamba yeye amekushika kwa mkono wake? Haukumbuki ya kwamba yeye amekuwa faraja yako? Hajaanza kukufariji leo, ameanza kukufariji zamani. Atashindwa kukufariji leo kwa hiyo hali unayopitia? Yeye ni mtetezi, hajaanza kukutetea leo, ameanza kukutetea zamani. Atashindwa kukutetea sasa hivi kwenye hiyo hali unayopitia? Yeye ni Bwana wa vita, hajakupigania leo, ameanza kukupigania zamani. Na hapa mimi huwa napata shida sana. Siku moja nikawa natafakari, nasema Mungu, hivi mimi korona imeniacha? Unajua kuna kiwango unafika unamshangaa Mungu. Nataka niwaambie ule ukweli, yaani imechukua watu ambao walikuwa wanaweza kufanya presentation, wanajipresent kwa namna zote. Mimi ambaye hata barakoa niambiwe nivae masaa 4 moja ningeshindwa, ningekufa tu kwa kukosa kununua barakoa, lakini niko hai. Lakini wenyewe walikuwa na maboksi sanitizer, hawakununua wa nchi yetu, walinunua kutoka nje. Achana na hiyo, kuna watu mlipita kwenye kipindupindu kipindi kile kimekuja kinaondoka na watu, lakini wewe upo, lakini unasahau. Najua unasahau. Ajali ngapi wewe umepona, wenzako wamekufa? Matukio mangapi ya kutisha yametokea ambayo uharibifu ungefika kwako, lakini haukufika. Unaona, kuna mahali tunafika tunatembea kama watu ambao tumekosa matumaini, tunatembea kama watu ambao hatuna Mungu, lakini Mungu yupo na anafanya kazi. Wangapi wamefukuzwa kazi? Wangapi wamefukuzwa kazi? Wewe upo, si kwamba wewe ni mzuri sana unakosa. No, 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 no. Wangapi leo hawana ndoa? Wala sio kwa makubwa ambayo wewe unapitia, yaani ni vidogo tu vimewasababisha hawapo, lakini wewe na hayo makubwa ulionayo bado upo, you are still there. Wangapi wanatafuta watoto? And you have. Kuna wakati ufike ujue namna Mungu anafanya, na katika namna hiyo iongeze imani yako, sio ikukengeushe. Wangapi mmeanza nao hawapo? Wangapi hawapo? Wangapi mmesoma nao hawapo? Si tu kuwa na kazi, hawapo kabisa. Wangapi ambao walikuwa na heshima huko nyuma, leo wamekosa hiyo heshima unayo wewe? Yaani inapofikia Ya kumtafakari Mungu iende katika kiwango hicho. Usitake makubwa sana, nenda angalia hapa kwa hicho tu, alafu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Do you know how God work? Unafahamu Mungu anavyotenda? Unafahamu Mungu anavyotenda? Nilienda kumwona mama mmoja, niliambiwa watu walikuja kugonga getini kwangu, wakaniambia aisee, tuna mtu tunasukumwa tukwambie uende ukamuone. Nikajiuliza swali, yaani hawa watu wanasukumwa waje kuniambia mimi, sio wao waende. Mungu, huu ujumbe wako mbona kama sio, sijauelewa vizuri. Nikaenda kumuona kabisa, na mimi huwa sio mbishi sana nikiambiwa mambo fulani. Nikaenda nikamuona, nikamkuta hali alionayo. Nikasema, Mungu, mbona kama kwa mtihani? Ananiambia, mchungaji, mwanangu wa mwisho nimezika juzi, nimebaki peke peke, sina moja, sina mbili, sina tatu, sina. Ameorozesha pale mpaka kusikiliza nikawa nimeshashindwa, akili imefuta kila kitu, namwangalia tu yeye anaeleza, nafikiri mimi naelewa, yani kimeshafuta kila kitu. Jiangalie wewe, ukipita huku yuko mjomba, ukipita huku yuko shangazi, ukiangalia huku yuko binamu, ukiangalia hivi yuko dada, kama sio dada yuko kaka, kama sio kaka yuko mtoto, kama sio yuko mtoto wako marafiki. Amebaki mwenyewe. Kama vile Mungu ananiambia mimi na wewe unajua, na wakati unajisahaulisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo utaona kiwango chako cha ukuu wa Mungu kitakuwa kikubwa, kwa sababu hutadharau. Biblia inasema msidharau vitu vidogo, ndiko neno linasema hivyo, msidharau yaliyo madogo. Lo, kanisa lote limekuwa na simanzi. No, no, no. Lakini unajua Mungu wako anavyotembea na wewe? Yaani mimi ndio swali ambalo ninatamani ujiulize. Unajua Mungu anavyotenda mambo? Na unapojua hayo yanakusaidia nini? Yanakusaidia nini katika uhusiano wako na Mungu? Yanakusaidia nini katika kumcha Mungu? Yanakusaidia nini katika kumpenda? Yanakusaidia nini katika kumtumikia? Yanakusaidia nini katika kumwamini? Yanakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamaliza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari ule wa 20 wa 35.
Kumbukumbu la Torati 35, wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye.
Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine aliye kama yeye. Amekuonyesha mangapi? Nilikuwa naenda mjini, fikiri ni wiki mbili wiki tatu zimepita, pale mataa, fikiri ni mataa haya hapa mnayafahamu. Nimesimama huku naona mtu anavyokufa pale mbele yangu, amekatisha, amepigwa, amekufa pale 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 pale, ambapo na mimi baada ya yeye napita hapo hapo. Naeleweka si? Yaani amepigwa hapo mbele yangu anakufa, na mimi napita hapo hapo, na sio leo tu, nitapita saa hiyo, na nitatakiwa kupita ninaporudi, na nitatakiwa kupita ninapoenda. Linanifundisha nini? Unajua kuna vitu vinatokea ili vikufundishe kujua namna Mungu anafanya mambo yake. Hivi waga mkienda kuaga maiti mnajifunza nini?
Sio jambo zuri, lakini wewe unajifunza. Saidie mic, nisaidie mic, nipate watu wawili wanisaidie. Huwa mnajifunza nini mnapoenda kuaga maiti? Mkono pale kwa mwenyekiti, asante sana. Huwa mnajifunza nini? Amen. Yes. Amen. Yaani huyu akienda akisikia mwenzake ametwaliwa, yeye anaanza kujihesabia, Mungu nisaidie, kama za kwangu zimesogea nisikute mlango umefungwa. Haya, mwingine unajifunza nini? Hamuagagi moja hiyo, naaga nyingi. Unajifunza nini? Hilo ndio eneo dogo tu nimetaka kulichokozea hapo dogo. Watu wanaogopa kufa. Nataka niwaambie wote tutakufa, hata mimi niliyesimama hapa nitakufa. Lini sijui, naomba nichelewe chelewe, lakini nitakufa. Amen. Yule anatembea na toba kila atakaposikia Bwana yeye, hata kama alikuwa yuko anaomba na toba itakuja. Mungu nitakase tena. Ngoja niwaambie, sisi ambao tumepewa leo, wenzetu jana walikuwepo, leo hawapo. Kuna namna Mungu anataka kutuambia ya kwamba yeye hafungwi na chochote, kwa sababu anachukua wadogo, anachukua wakubwa, anachukua wenye fedha, anachukua maskini, anachukua wazima, anachukua wagonjwa. Yaani kuna mtu hajaenda hospitali hata siku moja, lakini Mungu anasema njoo. Kuna mwingine yuko hospitali mpaka anaomba kuondoka, lakini Mungu anasema baki, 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 kula pensheni, kula pensheni. Ni nini? Anataka aogopwe, anataka aheshimiwe, anataka atambulike. Ndio maana anafanya hayo, anataka atambulike. Inatusaidia kumtambua. Sijui leo nafundisha vitu vigumu, naona watu wote yani hadi Lukumai anatingisha kichwa hivi. Sasa mnanitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua Mungu wenu anavyofanya? Mnajua? Kwa sababu unajua sometimes mimi nawaangalia mnakuwa kama vile danadana, yani mnapigwa hivi, mnapigwa hivi, mnapigwa hivi, mnapigwa hivi, mara nabii, mara mtume, mara sijui Jehova, mara mashahidi, mara ufalme, mara mnajua Mungu wenu. Hicho kinaonyesha ya kwamba hamjui Mungu anatenda nini. Ndio maana mnakimbiana kimbiana na mnakimbizana kimbizana. Nataka niwaambie ule ukweli. Sign mojawapo ya mtu asiyejua utendaji wa Mungu wake ni kukimbia kimbia. Yaani ni sawasawa na wewe unatibiwa Benjamini General, pote una mafaili. Ukienda Aga Khan una faili, ukienda Mesuda una faili. Yaani wewe uamini daktari yoyote. Dawa ni ile ile unayopewa Benjamini, ndio hiyo unayopewa Mesuda, ndio hiyo unayopewa General, ndio hiyo. Lakini unaona hamna. Kuna daktari bingwa, huyo bingwa ndio mimi namtaka. Mungu wangu, basi tu Mungu anisaidie. Tumalize Kumbukumbu la Torati 6:20, 6:20, alafu tasimama tu mshukuru Mungu. Watu wa Mungu wameomba, na sijui kwa nini mmeanza na toba. Najua mmenirahisishia mimi ninapofundisha eh? Amen. Sasa cha kustaajabisha, kuna watu wameomba toba na wana mashaka. Yaani hicho ndio cha kustaajabisha. Yaani walikuwepo unapoanzisha maombi, walikuwepo wakati unasema tuombe hichi, tuombe hichi, tuombe hichi, na wako hapa sasa hivi ninavyofundisha wana mashaka. Yaani hicho ndio cha ajabu. Mwangalie jirani yako, mimi unaelewa?
Yaani wapo kwenye toba, wamesema, wamekiri, napofundisha wanapata maswali ya Mungu, hivi nikiondoka sasa hivi inakuwaje? Kumbukumbu la Torati 6:20.
Maandiko yanasema, na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikwambia, ni nini mashuhudizo, ni amri na hukumu na amri, ni nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wenu, Mungu wetu?
Ndio.
Ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonye ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu.
Rudi juu pale, anza. Msikilize vizuri. Na kama una Tulia kwanza, twende.
Na zamani zijazo.
Kama wote una Biblia, fungua Biblia. Kuna kitu hapa cha msingi sana utaelewa. Sio kwamba vyote nilivyozungumza sio vya msingi, lakini naguswa tu nikuonyeshe hapa kitu ambacho inawezekana ukipita haraka utakiona. Twende taratibu.
Inasema,
Na zamani zijazo.
Atakapokuuliza.
Ngoja twende taratibu. Na zamani zijazo, na zamani zijazo, yaani ni kipindi kilichopita kinachokuja, kipindi kilichopita kilichoko mbele. Ndio maana anasema na zamani zijazo. Zamani mnajua ni mambo yaliyopita, lakini anaposema na zamani zijazo, yale yaliyopita nyuma yanatoka nyuma kuja mbele. Kwa hiyo anapotembea anakutana nayo. Sasa kwa sababu hawa watoto watapitia zile zamani ambazo baba zao wamepita, mbele yao zitakuwepo. Kuna kitu hapa wanaambiwa wawe nacho. Aha.
Anasema akikwambia ni nini mashuhudizo,
Ni nini mashuhudizo? Sio ni nini shuhuda au ni nini ushuhuda, ni nini mashuhudizo? Mashuhudizo ni kitu ambacho kinaendelea generation to generation, ni kitu ambacho kama vile kimerithishwa. Huyu alipitia anashuhudia, na huyu anapitia anashuhudia, na huyu anapitia anashuhudia, na ndio maana kinasema kama mashuhudizo. Si kitu ambacho kinaishia sehemu, ni kitu ambacho kinaendelea for generation. Sasa kama ni zamani zijazo, zamani zina mashuhudizo, zina shuhuda, alafu zijazo zina mashuhudizo. Maana yake nini? Hamna mkwamo wakati uliopita na hamna mkwamo wakati ujao. Kwa hiyo watoto wao wafahamu ya kwamba kama Mungu alifanya wakati uliopita, atafanya wakati ujao, na wao watabaki katika huo ushuhuda. Hakuna mtu atawaondoa kwenye huo ushuhuda. Si hapo nimeeleweka? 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 Okay, tunamalizia.
Mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wetu. Ndipo mwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri.
Kwa hiyo kama mtaingia kwenye utumwa, ndio Mungu anawachomoaga watu kwenye utumwa. Ondoeni mashaka, ushuhuda utasimama.
Amen.
Kama mliingia kwenye vita, mjue Mungu anapiganiaga watu vita. Ondoeni mashaka. Adui wakiwazingira, mjue hiyo ni victory, mtashinda hata kama ni wewe. Hakuna atakayewapiga kwa sababu sisi hakuna aliyetupiga, hakuna mkono ulioinuka juu yetu ukashinda, na hakuna mkono utakaoinuka juu yenu ukashinda. Kwa nini? Kwa sababu ya Mungu. Huyu tunayewarithisha amri zake, huyu tunayewarithisha maelekezo yake, huyu tunayewarithisha matendo yake. Hakuna generation itapigwa ya kizazi chetu kwa sababu ya Mungu. Ah, Jesus. Sijui kama naeleweka. Naeleweka. Ndio maana nakwambia kaa vizuri na Mungu aise. Usiache watoto wako wanateseka. Usiache jamii yako ina haahaa. Iache jamii yako ikiwa na ushuhuda ya kwamba kama mama alivuka na mimi nitavuka. Hamna ndoa ngumu. Halo. Tengeneza mashuhudizo kwa watoto wako kwenye.
Familia, kwenye kazi, kwenye jamii, kwenye ukoo. Kuna wengine wako hapa kwa sababu ya ukoo wao, sio kwa sababu yao wenyewe. Wako hapa kwa sababu ya ukoo wao, kwa sababu ukoo hawakumjua Mungu. Yeye amemjua Mungu, lazima ukoo mjue Mungu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh Jesus. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Jesus. Jesus. Tunatamani wazazi ambao watatengeneza mashuhudizo kwa watoto wao, kwa jamii zao. Rijimu yao haitakoma, sio kwa sababu ya season, sio kwa sababu ya majira, sio kwa sababu ya miaka, sio kwa sababu ya mapito. Rijimu yao haikomi kwa sababu ya Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu habadiliki. Majira yanabadilika, vizazi vinabadilika, Mungu habadiliki. Hata kama kizazi chetu kitaondoka, kizazi kinachokuja baada yetu, Mungu hajaondoka, bado yupo. Hata kama wakati wetu utaondoka, wakati unaokuja Mungu bado yupo, lazima awapiganie. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa, shika sadaka yako. Lukumai, njoo hapo, njoo uombee sadaka Lukumai. Jesus. Mzee Comrade utatupa baraka. Mzee Moka, karibu hapa mbele utupe baraka. Ombea sadaka alafu Mzee Moka atatupa baraka.